Ai, huyo ndo dagaa wa uswazi nakwambia. Ananoga hata bila ndimu nakwambia, shombo lote tupa kule. Ukiona kichefuchefu una mimba utajua mwenyewe. Ushoga udugu kazi. Ushabananga eh? Umeshakoroga shoga yangu. Haya niambie. Mlichokuwa mnakiongea hapa chote nimesikia. Huyo Kesi kafanya nini? Kimemkuta nini?
Hayakuhusu.
Eh? Eh. Yamekuwa hayo. Ha! Yaani ukiwa na ubuyu wa moto moto kunipa hutaki. Unangojea umechacha ndo unaniletea. Na mimi kama nitaupokea anotaka kutapika na kuharisha ni nani? Unalo bibi limekuganda na utalikuta kwa kudadadeki litakung'ang'ania hatari hivyo hivyo.
Washashindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia, labda tuseme huenda amepata radhi.
Ehe, nilitaka kusahau. Kesho huenda wageni wakaja kwa niaba ya mdogo wako Kesi.
Wanahusiana na nini?
Si wamempenda Kesi, anataka kuolewa.
Mama, hawajui tabia zake?
Tabia zake zinahusiana na nini? Mwache aolewe. Au unapenda anavyozurura?
Mama, lakini ungefikiria mara mbili mbili, asije akatutia aibu.
Wewe hujanitia aibu? Acha uchawa. Mwache aolewe. Aondokane na
Kinda la ndege nimepata afueni, nilikuwa juu juu, sasa miguu chini.
Nayo yaona na kusikia na nifanya nijute. Dunia ulimwengu ni upishe.
I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy today. Ah, we dada Mage.
Kwa makini tramayo.
Dada Mage. Welcome to the house. Secret house. We dada Mage.
Wewe mwana mwe.
Dada Mage, ulivyokuwa unakuja akili kaanza kufanya rotation of acrobatic flavor. Mbona huyu mwembamba? Kumbe dada Mage umeshusha, umekuwa mdelengwa.
Cha kwanza dada Mage nakupokea. Sawa? Na kingine nakupa pole bwana.
Ai, hongera nini na pole ya nini?
Cha kwanza hiyo hongera kwa kushusha injini hiyo. Maana wanawake wengi wanapenda kutoa injini lakini wewe umekaza mpaka muda huu na mtoto. Na kingine pole, na pole mimi sijui kwa sababu gani. Sio tu.
Haya, na hiyo pole.
Zandu, pole ya nini?
Ukisoma gazeti ambalo limetufikia Mwananchi kurasa wa mbele anasema Kesi azua kesi akamatwa, atekwa. Kesi katekwa, wamemkamata. Unaambiwa kuna mbonge la mgali. Wakamchukua Kesi, analia niacheni, niacheni, wakasema hamna. Wakamchukua. Watu wasiojulikana wamemchukua Kesi. Sio atatusikia hapa. Shindani kwa hiyo.
Na kingine tunakwambia sasa ni ujumbe huu. Kaniambia mwanangu kidomole, ukiachana na kidomole na cha utamu sasa na mwingine tena. Ya nini ni baji tu. Habari kamili utapata saa 2 kamili.
Ambiwe tafadhali. Na yule anasema tangazo babu ni mtu maarufu. Ah, Kesi walichomfanya. Babu nilikuwa nimemuona, nilikuwepo kweli? Nilikuwa sipo. Lakini umemteka, wanamfanya kitu kibaya yule.
Mama! Mama! Mama!
Chizi nini wewe?
Bella, mimi naogopa tu kusema,
Lakini nahisi kuna kitu kinamwendesha Irene.
Unamaanisha nini?
Hii si mara ya kwanza. Huwa anarudi usiku. Ila naogopa kukwambia kwa sababu ni mdogo wako.
Kwa hiyo ulinificha.
Sikutaka tuumie. Ila amekuwa akichelewa kurudi mara kadhaa. Lakini nahisi ameanza kuwa na makundi mabaya.
Lakini leo amesema kuwa ananyanyaswa.
Unajua watu wanaokosea huwa wanatafuta sababu ya kujistiri. Ila anyway, kuna jambo nilitaka kusahau. Ile pesa kwenye akaunti inaweza ikaingia muda wowote. Na hata hivyo nimeshaongea na mama mwenye nyumba hapa na amekubali kuniuzia hiyo nyumba. Hivyo basi nafikiri jiandae kuitwa mama mwenye nyumba.
Kwa kweli Mungu akubariki sana kipenzi changu.
Atubariki wote. Na Irene hawezi kuwa sawa.
Amina.
Kinda la ndege nimepata afueni.
Mimi nilijua ni bahati mbaya au kuna sababu za kimsingi zinazokufanya wewe kubadilika. Kunywa pombe, kurudi nyumbani usiku ukiwa umelewa. Kumbe hiyo ni tabia yako iliyokomaa ndani ya ngozi yako, si ndio? Moyo wangu ulikuwa unauma sana. Na nilikuwa nataka kujua nini kinachokusababisha mdogo wangu kuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi moyo wangu uko safi sana. Na kuanzia sasa, muda wote na saa yoyote nitakurudisha kwa shangazi kama unavyotaka.
Itakuwa vizuri sana.
Safi. Hiyo nimeipenda hiyo. Jiandae na safari.
Tawaza watu kuvunja washazoea, iwe buku mbili mkopo na jisevia. Washoshindikana kwa ndugu na wazazi, hadi walimwengu wamewapa vyeo pia. Labda tuseme wenda amepata radhi, wana wadogo wakubwa wanahofia. Dunia simama nishuke.
Unaona? Ameshaanza kuamini kwamba kubadilika kunatokana na akili yako tu na si mtu.
Huyu ni shetani.
Bado hujasema chochote. Fikiria ukisema. Atakuamini nini? Msichana anayorudi amelewa au mwanaume anayolipa kodi?
Siku moja nitakuumbua.
Usijaribu. Nitahakikisha utaondoka hapa kama malaya.
Muhimu jambo la msingi limepita salama.
Kalume Kenge, amka asubuhi uende shule.
Muhimu jambo la msingi limepita salama.
Kalume Kenge,
Rozi, acha kelele basi.
Asubuhi uende shule.
Acha kelele.
Sio kelele.
Rozi, nitakupiga.
Ukinipiga unanionea, ukiniacha unaniogopa.
Ah, kuna mtoto hapa anasumbua sumbua.
Sema nini mama? Nilifikiri muda huu utakuwa uko busy kumtafuta rafiki yako Kesi.
Ah, yule ni mtu mzima bwana. Wewe unahisi itakuwa ametekwa kweli? Hofu yangu ilikuwa jana tu, ila kadri muda unavyozidi kusonga mbele, nahisi ni uongo tu.
Sidhani kama kutakuwa kuna uongo wowote hapo.
Ah, atajua mwenyewe. Kila kitu kitakachojiri nitakisikia hapa mtaani. Kwanza vipi? Mimi nimekumisi. Twende basi kwako.
Mimi wewe nimekumisi sana mama. Sema nyumbani pale kuna brother Daniel amekuja na tukienda hatuwezi kufanya kitu chochote.
Basi twende gesti.
Ah mama, huko mchawi pesa. Yaani hapa rafiki yangu Mike angekuwepo tu hapa, ingekuwa kila kitu kimeisha. Sema ndio hivyo ametoka.
Du. Kweli siku ya kufanyani mitoto ukatika. Ehe, nimekumbuka. Hapa kuna mtu itabidi nimpigie ili nipate hela. Hata 15,000 tu inatosha, au sio?
Sasa hapo utakuwa umeua sana.
Halo.
Niaje?
Kiso, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Ah, mimi nina shida mwenzako. Naomba unisaidie. Mama anaumwa na hapa tupo hospitali, itabidi apate vipimo. Na hapa nilipo sina hata hela. Kama una 15,000 au 20,000, naomba unitumie. Nisaidie.
Njoo chuo.
Ha? Kisu, unaongea nini? Na nimekwambia nipo hospitali.
Mimi mguu unaniuma. Na sina wa kumwagiza. Kama vipi, panda boda njoo, nitakuja kulipa.
Basi sawa, nakuja. Yes. Sasa sikia nikwambie, hapa cha kufanya, nenda pale kwa Mdope Foma Guest ukachukue chumba, then mimi ninakuja, sitochukua muda.
Basi poa basi, usichelewe basi mama.
Usijali. Dakika 5, usijali mpenzi.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani. Niko hapa najiumiza, we uko holiday.
Shikamoo shemeji.
Marahaba Sara. Nilifikiri umekata tamaa.
Huwezi amini shemeji, nimeshindwa kabisa kukaa nyumbani. Hata hivyo wamkamate Rama, sijaweza kulala kabisa.
Hata mimi ile jana hali ile ilinikata sana. Unajua yule mzee alitoa macho kama vile simba aliyojeruhiwa.
Mimi ndicho nachofia shemeji, naogopa sana.
Tulia Sara. Ndio maana leo tunakwenda kwa mzee Charles tukazungumza naye kama familia. Naamini kwamba mambo yatakwenda vizuri tu. Wala usio na hofu.
Rama, umewaza nini?
Ah, shemeji, hakuna haja ya kujilaumu wala kumlaumu Rama. Cha msingi ni kumwomba Mungu tu awe salama. Hilo ndilo lilobakia.
Sawa, tazidi kumwomba Mungu ili tukienda huko kwa mzee Charles apate kutuelewa.
Hilo ndio jambo la msingi. Asante.
Mpaka vidole vinauma kwa sababu washenzi washenzi.
Wewe naongea na wewe. Haya, wa mlango wangu umekufanya nini mpaka unabombamiza kiasi hicho?
Nisikilize kijana wa zamani.
Sikusikilize mimi, nisikilize wani?
Na umhitaji mimi ni Leila cha utamu na sio wewe.
Nende nisikilize wewe kijana wa zamani. Unamtaka Leila hapa kwake. Hapa kwangu mimi. Muangalie, acha shobo zako. Kwani ulete shobo nyumbani kwangu?
Shobo unazileta wewe. Kitendo chako cha kuingilia mambo yasiokuhusu na kuwapendezi. Namtaka mjukuu wako sio wewe bwana.
Aha. Kwa hiyo mimi ndo ninaleta shobo, si ndio eh? Kwa sababu nimekuja nyumbani kwako.
Wewe ukuja hapa kwangu ndo una shobo na mimi na shobo na mji wangu. Kwa hiyo anguka, inuka, hapa huyo unomtaka cha utamu hayupo. Sio umenielewa? Sio umenielewa? We cha utamu wewe. Kwa hiyo ndo umeamua shoga yangu kuniumbua, si ndio eh? Umeamua kuniaibisha. Sio niangalia hivyo macho pulupulu ka uduvi. Mimi nishasema haupo. Kilichokutoa nje kitu gani pua kama mshumaa? Nani?
Vipi Kidomole?
Kuhusu nini? Cha utamu nisikilize. Huko nilikotoka imekuwa jao jao ja ukweli. Labda nikuulize swali. Hivi nyinyi jana tumekubaliana nini kuhusu habari za kesi?
Jana kuhusu habari za kesi tulikubaliana tule nyama tunyamaze. Kimya kimya, mna kumwambia mtu. Nini tena kimetokea?
Okay, sawa. Na kilanga gani kilichokukuta nyinyi mkaenda kumwambia mama yake?
Kumwambia mama yake?
Ndio. Nisikize cha utamu. Asubuhi asubuhi nimekuja kugonga mlango mimi. Ile nafungua tu. Mamake kesi huyo. Acha anze kunitolea povu. Kaongea maneno kibao. Yaani povu limemtoka unaweza kusema kama kala sabuni yani. Kaniuliza maswali kibao nisio na majibu nayo. Alafu yote yote kwa sababu ni nyinyi. Sasa nisikize vizuri cha utamu. Uwe wewe awe Zena wewe. Kwa hili tambueni nimezingua kweli kweli. Na baada ya hapo jiandaeni cha kujibu mama yake kesi.
Ah. Ai ai ai, huyo ndo dagaa wa uswazi nakwambia. Ananoga hata bila ndimu nakwambia, shombo lote tupa kule. Ukiona kichefuchefu una mimba utajua mwenyewe. Ushoga udugu kazi. Ushabananga eh? Umeshakoroga shoga yangu. Haya niambie. Mlichokuwa mnakiongea hapa chote nimesikia. Huyo kesi kafanya nini? Kimemkuta nini?
Hayakuhusu.
Eh? Eh. Yamekuwa hayo. Ha! Yaani ukiwa na ubuyu wa moto moto kunipa hutaki. Unangojea umechacha ndo unaniletea. Na mimi kama nitaupokea nataka kutapika na kuharisha ni nani? Unalo bibi limekuganda na utalikuta kwa kudadadeki litakung'ang'ania hatari hivyo hivyo. Kuhusu najali.
Huku kwetu wadada na jitadaga, washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma noma noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma. Ndio sisi hao Dagaa wa uswazi, kama utaki mchanga nasema twa vichwa.